Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Hassan Selemani mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa jijini Dar es Salaam, pamoja na wenzake watatu kwa tuhuma za kumtapeli mfanyabiashara wa miamala ya kifedha kiasi cha shilingi milioni 8,500,000 kwa kumuuzia madini feki. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro Alex Mkama amesema watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na vikasha vitatu vyenye vipande ya chuma vyenye mithili ya madini ambavyo ndivyo walivyokuwa wakitumia kuwatapeli wafanyabiashara.
Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kuwakamata watu wanne ambao wamefanya tukio la utapeli katika kijiji cha Mvomero na Turiani, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Jitihada hizi zimefanyika tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2024. Katika tukio hilo mtuhumiwa aitwaye Hasani Seleman miaka 44, yeye ni dereva mkazi wa Dar es Salaam na wenzake watatu wakitumia gari aina ya Toyota Crown nyeupe yenye namba za usajili T 883 EER wakiwa na vikasha vitatu vyenye vipande vya chuma mithili ya madini. Waliyatumia kufanya utapeli na kujipatia kiasi cha pesa kiasi cha shilingi milioni 8,500,000. Kwa hiyo tukio hilo limetokea katika maeneo haya. Hawa ni matapeli ambao wanatembea kwa gari na wanatumia gari hilo kufanya utapeli. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tumeeleza siku za nyuma hapo kwamba tuna hiyo operation dhidi ya kukabiliana na utapeli. Kwa hiyo wamefanikiwa kukamatwa kwa maeneo ya wilaya ya Mvomero. Hao matapeli wanachokifanya, wanakuwa na taarifa zao. Wanatambua maeneo yale ambayo wanaweza wakapata pesa na watu ambao wanakuwa na tamaa ya kupata kipato. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuwaendea wale watu na kuwaonyesha kwa mbali kabisa vile vikasha ambavyo vinakuwa na hayo vyuma, wakiwaaminisha kwamba ni madini. Kwa hiyo wanafanya kama biashara kwamba watakuuza na wanakubaliana bei. Kwa hiyo yule mtu anapotoa pesa na baadaye anapokuja kubaini kwamba kile kitu alichouziwa sicho, ndio anatoa taarifa sasa. Kwa siku ya jana ilikuwa kama hivyo nilivyoeleza. Kwa hiyo baada ya kuwa ameuziwa na muda mdogo akastuka kwamba hayo sio madini, akatoa taarifa. Kwa hivyo toa taarifa kwenye vituo vyetu vya polisi cha Turiani na Mvomero, ni vituo viwili tofauti, walishirikiana na kwa sababu namba ya gari ishajulikana, basi wakawa wamelizuia lile gari kwa kutumia roadblock, yani vizuizi vya barabarani. Kwa hiyo baada ya kulizuia na kufanya upekuzi, wakakuta na kiasi cha pesa milioni 8,500,000 pamoja na sehemu ya vikasha vingine vitatu ambao labda wangevitumia sehemu nyingine. Kwa hiyo pesa hizi ndio zile ambazo zimetapeliwa kwa huyo mfanyabiashara wa biashara ya miamala.